Nataka kuzungumza nanyi leo kuhusu mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kimoja chapo cha vitu ambavyo Mungu anatupatia ni mwongozo wake, na tunapaswa kutafuta mwongozo huo kwa dhati na tuwe na ari ya kufahamu kile ambacho Mungu anataka tufanye, kwa sababu kila tunapofanya kile tunachotaka kufanya, ikiwa kitu hicho si mapenzi ya Mungu, basi hakitafana. Ni wangapi kati yenu tayari mmepitia hali ya kufadhaisha unapojaribu kuishi maisha yako kama unavyotaka, kisha ukagundua kwamba huna uwezo wa kufanya hivyo kama ulivyokuwa unafikiria? Basi nataka nianze na Yohana 16:7, ingawa niliangazia jana usiku. Yamkini mtakuwa mnasoma kifungu hicho katika kila mkutano kwa sababu kinatukumbusha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tufanye. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako leo, na tunataka kuzingatia mada ya leo kwa heshima, na tunakuomba utufunulie ukweli. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Huyu ni Yesu anazungumza. Yawafaa ninyi, ni vizuri, inastahili, ni kwa faida yenu mimi niondoke. Ni kitu gani kinaweza kuwa kizuri kumshinda Yesu? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi, mshauri, mtetezi, atutiaye nguvu, asimamaye karibu nasi, hata kuja kwenu ili awe na ushirika wa karibu na nyinyi. Bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu ili awe na ushirika wa karibu na nyinyi. Sasa, kimoja chapo cha vitu, mojawapo ya sababu kwa nini ilikuwa bora zaidi kuwa na Roho Mtakatifu badala ya Yesu ni kwamba, kwanza kabisa, Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Kwa hivyo hatujampoteza Yesu, lakini Roho Mtakatifu ana hulka tofauti. Yesu alikuja kama mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, alikuwa katika mwili kama nilivyo hapa juu. Kwa hivyo aliweza kuwa mahali pamoja tu kwa wakati mmoja, akishughulikia mtu mmoja kwa wakati mmoja. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, akifanya kazi katika maisha ya kila mtu kwa lengo la kumfanya akomae kiroho. Mojawapo ya kazi ambazo Roho Mtakatifu hufanya maishani mwetu tukishazaliwa upya ni kutufanya tufuate mfano wa Yesu Kristo. Wangapi kati yenu mnajua kwamba punde unapozaliwa upya, Mungu hajamaliza kazi yake na bado hujakomaa na kukua, kwamba bado ni safari itakayoendelea maisha yako yote, si ni kweli? Basi nataka mtafakari jambo hilo. Hata ujumbe ninaouhubiri leo, kuna uwezekano kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuchukua kile ninachosema na afundishe mambo 100 tofauti kutokana nayo kwa watu tofauti kulingana na mahitaji yao. Baadhi ya watu wataguswa na mambo fulani ninayosema na wengine hawataguswa na mambo hayo kabisa. Basi Roho Mtakatifu ni wa ajabu katika jinsi anavyofanya kazi yake kwa njia tofauti katika maisha ya watu tofauti. Ndiyo maana ni muhimu sana kukuza ushirika wa karibu na wa ndani na Roho Mtakatifu. Sasa, neno mfariji haliwezi kuelezwa katika lugha ya Kiingereza. Katika lugha ya Kiyunani, neno ambalo ndilo msingi wa neno mfariji haliwezi kuelezwa kwa neno moja. Kwa hivyo, Biblia Amplified hapa imetoa maelezo ya ziada kueleza neno hilo la Kiyunani, na inasema mfariji, mshauri, msaidizi, mtetezi. Hii inamaanisha yeye ni mtetezi wetu mbele za Mungu, mwombezi, anatutia nguvu. Na ikiwa hatuhitaji usaidizi wake, basi yeye husimama karibu nasi ili aone kile tutakachohitaji ili aweze kutusaidia. Na watu wamekuwa wakisisimuka sana kwa sababu ya jambo hilo. Ni kitu cha kusisimua kufikiria kwamba kuna mtu anayesimama karibu nasi wakati wote tayari kutusaidia tukimhitaji atusaidie. Basi anasema nikienda nitamtuma ili awe na ushirika wa karibu na nyinyi. Sasa tukiendelea na tusome mstari wa 8, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sasa hili hapa ni funzo zuri litakalokusaidia katika maisha yako ya kila siku, katika nyumba zenu, katika biashara zenu na katika makanisa yenu. Roho Mtakatifu peke yake ndiye amepewa jukumu la kuwashawishi watu kuhusu dhambi zao. Hilo si jukumu lako, si jukumu langu. Ilinichukua miaka mingi kujifunza kwamba si jukumu langu kumshawishi Dave kuhusu mabadiliko yote anayopaswa kufanya maishani mwake.
Sasa bila shaka sisi huwafundisha watoto wetu. Sisemi hatupasi kukosoa watu, bali nasema kwamba wangapi kati yenu wanajua kwamba sisi hupoteza muda wetu mwingi tukijaribu kufanya kazi ya Mungu na huwa hatupati matokeo mazuri. Basi ingawa nafahamu mambo haya vizuri na nimeyafundisha, bado ni jambo la kutia nguvu kusoma hilo nilipokuwa najitayarisha kuhubiri ujumbe hizi kuhusu Roho Mtakatifu. Nilipata ufunuo mwingine mpya na kumshukuru Mungu kwamba sipaswi kutumia uwezo wangu mwenyewe kujaribu kubadilisha watu. Baadhi yenu wena mnafikiria nisipojishughulisha na kubadilisha watu basi nitafanya kazi gani? Unaona, ukweli ni kwamba huwezi kubadilisha mtu mwingine, lakini unaweza kuomba kwa unyenyekevu kwamba ikiwa kweli mtu huyo anahitaji kubadilika na si kwamba ni maoni yako tu, basi Mungu mwenyewe atafanya kazi hiyo. Na unaweza kumwomba Mungu kwamba anapofanya kazi yake katika maisha ya watu hao uliowaombea, pia afanye mabadiliko maishani mwako. Napenda hivyo zaidi ya jinsi mnavyopenda nyinyi, ni sawa tu. Yeye ndiye mshawishi wetu. Unajua, Dave hajui jambo hili, kwa hivyo najishtaki mwenyewe. Unajua, nilijaribu sana kumfanya Dave afanye kile nilichotaka afanye, na bado mimi hufanya hivyo, lakini nimegundua siri. Hivi majuzi kilikuwa ni kitu rahisi tu. Nilimuuliza kama angeenda. Alikuwa anajitayarisha kwenda kucheza gofu, na unajua Dave akiwa tayari kwenda kucheza golfu na tayari amebeba vifaa vyake na yuko tayari kabisa kucheza, huo si wakati mzuri sana kumwambia afanye kitu. Basi nilimwambia, alikuwa bafuni, alikuwa ameshavaa kofia yake ya golfu na shati, alikuwa tayari kuondoka. Nilisema, naomba uende chini uniletee kitu hiki na kile. Hapana, sina muda wa kufanya hivyo, naenda kucheza golfu. Napaswa kuondoka sasa. Sasa kwa kawaida ingelikuwa miaka kadhaa iliyopita au hata kabla sijasoma jambo hilo, ningelisema una muda, wewe hufika huko mapema sana kila wakati na unacheza golfu kila wakati. Hakika unaweza kwenda chini na unifanyie kitu hiki na kile. Sasa wangapi kati yenu kina dada mngelifanya hivyo kama nilivyosema ningelifanya mimi? Lakini nimejifunza kama ni kitu ambacho Mungu anataka afanye, basi atakifanya. Nilisema tu sawa, kisha nikanyamaza kimya kabisa. Ilichukua kama sekunde 30 hivi, Dave alisema nadhani naweza kufanya hivyo, na akateremka chini na akanifanyia kile nilichotaka. Jamani kina dada, hebu tuwe na hekima zaidi. Sasa ili niwasaidie, nimefichua siri yangu. Na basi nikifanya hivyo tena, Dave atasema umenyamaza sana, kwa hivyo nitaenda nifanye kile unachotaka. Eti nini? Mpole sana. Alisema kwamba alikuwa anangoja tu niwe na mtazamo mzuri ndio aende anifanyie kile nilichomuomba. Hivyo ni vibaya sana. Sawa, sasa mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi, hawanitumainii wala hawanitii. Kwa habari ya haki, uadilifu wa moyo, kuwa mwadilifu mbele za Mungu, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu atatufunulia. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu, Shetani, amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, na napenda hii. Yesu alisema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kila mtu aseme atawaongoza. Neno atawaongoza ni neno zuri sana. Hatulazimishi ukweli. Hatupatii kwa wakati mmoja ukweli wote tunaohitaji maishani mwetu. Ninapofikiria kuhusu jambo hilo, nikiweza kulisema kwa njia tofauti, ni kana kwamba Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba kama ningeliwaambia kila kitu ambacho hakiko sawa maishani mwenu wakati huu, kwa sababu unajua tunaweza kusoma Biblia na tuone kwamba wanafunzi hao hawakuwa watu bora sana kuchaguliwa kama mitume. Kusema ukweli, mmoja ambaye hangechaguliwa na watu wa dunia ni Yuda. Na huenda angechaguliwa tu kwa sababu alikuwa na elimu na vitu vingine ambavyo watu wa dunia wanafikiri unahitaji kuwa navyo ili uweze kumtumikia Mungu. Hata hivyo, Yesu alichagua watu makusudi ambao hawakuwa wamehitimu ili aonyeshe kwamba yeye ndiye anayetufanya tuhitimu, na ikiwa mioyo yetu iko sawa mbele zake, anaweza kumtumia mtu yeyote.
Lakini hata hivyo wanafunzi hao walikuwa na kasoro nyingi. Na wakati wa Yesu kuondoka ulikuwa umefika, na alisema mtahitaji usaidizi mwingi zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo bado mnahitaji kufahamu na vingi ambavyo mnahitaji kujifunza. Unajua, wakati huu katika maisha yangu, baada ya kusoma neno kwa miaka 40 na kushirikiana na Mungu sana, unajua, nafikiri niko sawa. Unajua, yani si kwamba sina dosari, lakini nasimama hapa leo nikiwa nafahamu vitu 10 ambavyo nahitaji kuvibadilisha maishani mwangu. Lakini najua kufikia wakati kama huu mwezi ujao, Mungu atakuwa amenionyesha kitu. Roho Mtakatifu atakuwa amenionyesha kitu baada ya siku hiyo na kitu kingine wiki itakayofuata. Na unaona, kitu ninachopenda sana kuhusu kutembea kwetu na Roho Mtakatifu ni kwamba anajua kile anachopaswa kukuonyesha kwa wakati unaofaa. Hafanyi hivyo kwa njia ya kukuhukumu. Shetani hukuhukumu, lakini Roho Mtakatifu hukushawishi. Na kushawishiwa daima hutufanya tufahamu kilicho sawa au kile ambacho hakiko sawa. Lakini ikiwa kitu hakiko sawa, basi anatupatia uwezo wa kuona kitu hicho kikiondolewa maishani mwetu na tunabadilishwa. Nilipoanza kutembea na Mungu hapo mwanzoni na nikaolewa na Dave, jamani, nilikuwa na matatizo chungu nzima. Na kitu cha kuchekesha ni kwamba wakati huo sikujua nilikuwa na matatizo. Nasema ukweli, sikujua. Nilifikiri watu wengine ndio waliokuwa na matatizo. Nilifikiri watu wengine walipaswa kufanya kile nilichowaambia wafanye na kile nilichotaka wafanye, kisha mambo yote yatakuwa shwari. Jamani, baadhi yenu hapa mnakabiliana na tatizo kama hilo. Msinicheke. Ndiyo, leo mko mahali mnapostahili kuwa kwa wakati unaofaa. Na msije mkawa mnafikiria kuhusu mtu mwingine ambaye anastahili kuwa hapa. Wewe uko hapa. Ndiyo, kwa sababu baadhi yenu tayari mnafikiria, jamani, mtu fulani anahitaji kusikia mafunzo haya. Na nawaambia ukweli, kuna mambo ambayo Mungu hakunenea kuyahusu kwa miaka mingi. Hakunenea kabisa kuhusu mambo hayo. Nilikuwa mpumbavu, sikufahamu kabisa makosa niliyokuwa nafanya. Lakini kwa wakati unaofaa, nilipokuwa nimefika mbali vya kutosha katika uhusiano wangu na Mungu kiasi kwamba ningeweza kustahimili kukabiliwa na Mungu kwa ndani zaidi, Mungu alinionyesha kitu kingine. Basi nataka tu kupendekeza kwamba uache swala la kurekebishwa kwako mikononi mwa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye mshauri, na si kwamba anasema huwezi kwenda kwa mtu mwingine ili upate ushauri. Ninachosema ni kwamba ni jambo la hekima kwenda kwa mtu ambaye yule mshauri halisi anaishi ndani yake, kwa sababu sidhani ni vizuri kupata ushauri mwingi kutoka kwa watu ambao hata hawajui kile wanachofanya. Kuna daktari mmoja wa akili aliyeniambia, alisema kabla nimpokee Kristo, nilikuwa najaribu kuwapa watu ushauri kila wakati na niliwaambia kile walichopaswa kufanya na matatizo yao. Alisema siku moja nilichanganyikiwa, nikafikiri, unajua nini, hata sijui kabisa kile ninachozungumzia. Alisema nilikuwa na matatizo mengi zaidi kushinda watu wengine. Sasa natoa ushauri, lakini nimeokoka na nimesoma vitabu vyako vingi sana. Kwa hivyo mimi huwashauri wasome vitabu vyako na kisha nawaambia waende nyumbani. Ni neno la Mungu ndilo litakalobadilisha maisha yetu. Amen, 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 amen. Sawa, basi atawaongoza katika ukweli wote. Sasa ukweli ni kitu muhimu sana kwa Mungu, na nina hadithi moja hapa ya kuchekesha kumhusu Dave ambayo itafaa sana mahali tumefikia hapa. Ni kitu cha ajabu mahali ambapo naweza kuweka vitu, lakini huwa natafuta njia ya kuvifanya viambatane na neno. Basi ilikuwa kwamba Dave hata kuwepo siku yangu ya kuzaliwa. Jana ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa na nilikuwa hapa nikiwahubiria. Basi nilipokea maua wiki hii iliyopita, nilipata vifungu viwili au vitatu vya maua. Basi Dave alisema kuna maua yako hapa jikoni. Basi nienda jikoni na kulikuwa na jagi refu kiasi hiki na lilikuwa limewekwa maua ya waridi yaliyokuwa yamefika hapa. Yalikuwa ni maua meupe ya waridi yenye vikonyo virefu maridadi zaidi ambayo sikuwa nimewahi kuyaona. Basi nilifikiria kwamba nilijua ni nani aliyeyatuma. Basi nikasema ni maridadi sana. Na Dave alisema basi mbona usiangalie kadi? Niliangalia kadi hiyo na nikaona ni yeye ndiye aliyeyatuma. Na alisema, mpenzi, nimejikakamua vilivyo kwa ajili yako. Na basi nilipokuwa namshukuru na kumwambia, oh Dave, umefanya kitu maridadi sana, asante kwa kunikumbuka. Yeye alikuwa na tabasamu lisilo la kawaida usoni mwake. Basi ikawa kwamba maua haya yalikuwa yametumwa na mchungaji mmoja wa eneo letu. Aliondoa kadi ya mchungaji huyo. Aliandika kadi yake mwenyewe na akaiba sifa ya mchungaji huyo. Basi Dave bado ana mengi ya kujifunza katika swala hili la kuongozwa katika ukweli. Tuachane na hayo. Hiyo haina uhusiano wote na kile ninachosema, lakini nilitaka tu kuisema mahali panapofaa, basi nimefanya hivyo. Mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli anayetoa ukweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, kwa mamlaka yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia kutoka kwa Baba atawapa ujumbe ambao amepewa, atayanena. Na mambo yajayo atawapasha habari yake, mambo yatakayotokea katika siku za usoni. Kisha anaendelea na kusema mambo mengine mazuri kuhusu kila kitu. Mstari wa 15, na yote yaliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba Roho atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari, kuwatangazia, kuwafunulia na kuwapasha habari. Basi ingawa kusudi lote la kuwa kwenu hapa leo ni kwamba mimi ni mwalimu, lakini mna mwalimu halisi anaishi ndani yenu, na ikiwa hayuko ndani yenu, basi tunaweza kutatua tatizo hilo leo. Basi yeye ni Mungu anawapasha habari. Ni kana kwamba unapokea ufunuo wa Mungu na uwepo wa Mungu kwa njia takatifu, na nakwambia utakuwa na nguvu zaidi na utakuwa bora zaidi utakapoondoka hapa. Je, umewahi kuhisi hivyo baada ya kuwa katika ibada ya ajabu kanisani? Unahisi kana kwamba umepokea kitu kutoka kwa Mungu. Sasa nataka kuzungumza nanyi kuhusu Mungu kama kiongozi wenu. Kuna maandiko ya ajabu kuhusu swala hilo. Kwa mfano, hebu tuangazie Zaburi 48:14. Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu milele na milele, yeye ndiye atakaye tuongoza. Jamani, napenda hiyo. Naweza kumtumainia Mungu kuniongoza. Na mojawapo ya makusudio yangu leo ni kwamba nataka uache kufikiria kwamba Mungu atakuongoza na uanze kuamini kwamba tayari anakuongoza. Daima sisi huwa na mtazamo wa siku za usoni tunapomzungumzia Mungu. Unajua, siku moja au pengine siku moja, lakini Mungu ni imani, ni sasa hivi. Basi sema sasa hivi naamini kwamba Mungu ananiongoza na kunielekeza. Kwa njia nyingi Mungu anapotuongoza, hapo mwanzoni tunaweza kufikiria kwamba hatupati kile tunachotaka, au tunaweza kufikiria kwamba kile kinachotupata si kizuri. Na nitawapa mifano kadhaa. Mchungaji Mike na mke wake husafiri pamoja nasi. Sisi ni marafiki zao wa karibu. Tumewajua kwa miaka mingi sana, na mke wake ni msaidizi wangu ofisini. Mike ni mchungaji wetu wa wafanyikazi, na miaka michache iliyopita walikuwa na ari kubwa ya kuuza nyumba yao. Walihisi sana kwamba walipaswa kuuza nyumba yao. Basi wakaiweka sokoni. Walijua walitaka kuhama. Walikuwa na hamu kubwa ya kuhama, lakini nyumba yao haikununuliwa. Basi unajua, haijalishi una ari kubwa kiasi gani ya kutaka kuhama, nyumba yako isiponunuliwa utasalia hapo hapo ulipo. Basi mimi na mke wake Penny tulikuwa tunazungumza leo asubuhi, na alisema ni vizuri kwamba Mungu hakutupatia kile tulichokuwa tunataka, kwa sababu eneo la mji ambalo walikuwa wanataka kuhamia limekuwa na visa vingi vya uhalifu. Kwa hivyo hapangekuwa mahali pazuri kwao kuishi. Acha niwaambie kitu. Tunaishi maisha kwa kuangalia mbele, lakini tunaelewa maisha kwa kuangalia nyuma. Na mara nyingi ikiwa hatupati kile tunachotaka, tunashindwa kuelewa, tunachanganyikiwa, tunafikiri Mungu hakutusikia au unajua hatufurahishi na yale yanayotupata. Lakini naamini kwamba hatupaswi kuamini kwamba Mungu atatuongoza, bali anatuongoza hata sasa, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu. Kwa hivyo tukimwomba tuongoze, na hatupokei kwa sababu hatuombi. Kwa hivyo muombe Mungu, sema Mungu nakuomba uniongoze katika kila jambo nitendalo. Mithali 3 inasema nini? Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Basi ni rahisi sana kusema kila siku kwamba Mungu, huu ndio mpango wangu, lakini najua kwamba akili yangu hupanga kulingana na mapenzi yangu, lakini wewe huongoza hatua zangu. Kwa hivyo ikiwa mipango yangu haifaulu, usiache nichukue mwelekeo usio mwema kwangu. Najua kwamba una mpango mzuri zaidi kuliko wangu. Amen. Je, utaona nimekutukana kama ningelikwambia kuwa huna hekima ya kutosha kuongoza maisha yako mwenyewe? Sawa, basi huna hekima ya kutosha kuongoza maisha yako wewe mwenyewe. Huu ndio ukweli. Sasa huu hapa mfano mwingine mzuri kutoka kwa maisha yangu mwenyewe. Yamkini kwa miaka 25 nilikuwa na matatizo ya mgongo, na hali hiyo ilinifanya niwe daima naenda kwa daktari wa maungo kwa matibabu. Mgongo wangu ulipigwa picha, baadhi ya mifupa yangu ya uti wa mgongo ilikuwa imedhoofika, lakini niliambiwa sihitaji upasuaji. Hali ya mgongo wangu ilizidi kuwa mbaya kiasi kwamba nilimsihi daktari wa upasuaji anifanyie upasuaji, na alisema siwezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna haja. Na alisema unajua misuli yako imekazika sana. Basi nilitaka kufanya mazoezi ya kutembea kwa sababu napenda sana kutembea, lakini nilifika mahali nikashindwa hata kufanya hivyo. Mgongo wangu uliniuma. Kisha hatimaye nilifikia mahali ambapo nilijaribu kutembea tena. Niliweza kutembea kwa dakika 15 au 20, kisha nyongo yangu ikawa ngumu katika sehemu ya kinena changu. Basi nikawa nafanyiwa marekebisho na marekebisho na marekebisho, na nilianza kufanya mazoezi takriban miaka 10 iliyopita, na hiyo ilinisaidia sana, lakini bado tatizo langu liliendelea. Basi daktari wa maungo aliyenitibu kwa miaka mingi na ambaye alinisaidia sana akawa na shughuli nyingi zaidi katika kazi yake ya utabibu. Mungu alimfungulia milango mingine, na kwa ajili ya ratiba yangu na yake nilikuwa sipati nafasi ya kuweza kumuona. Basi nilihisi kana kwamba itanibidi nitafute daktari mwingine, na nilisikitika kwa sababu unajua wakati mwingine ikiwa hatupati kile ambacho tumekizoea, huwa tunashindwa kuelewa kile kinachoendelea, tunachukulia kwamba tumepoteza kitu. Basi mmoja wa watoto wa kiume alikuwa anatibiwa na daktari fulani na alisema, mbona usimjaribu? Basi nienda kwa daktari huyo, na baada ya kumuona mara mbili alisema, tunahitaji kukupiga picha ili tuone nyonga yako ina nini. Na nilifikiri ndio, yamkini hiyo itakuwa vizuri. Basi baada ya kupata matokeo ya picha hiyo, akaisoma, alisema, nitakutuma kwa daktari wa upasuaji ili achunguze picha hii. Basi kwa ufupi, kiungo cha nyonga yangu hakikuwa sawa, kilikuwa umbo la mstatili badala ya mviringo. Kwa hivyo kamwe mfupa wa nyonga haungeweza kuingia vizuri katika kiungo hicho. Basi haikujalisha nafanya nini, daima mfupa wangu wa nyonga ulikuwa unatoka. Hakuna mtu alikuwa anachunguza kiungo cha nyonga kwa sababu sote tulifikiri tatizo lilikuwa ni mgongo. Basi naamini Mungu ndiye aliyetuongoza. Alifunga mlango mmoja. Jamani, sasa alifunga mlango mmoja nami sikuelewa. Nilisikitika kwa sababu alifunga mlango mmoja na ikanibidi niingie katika mlango mwingine ambao hata sikuwa na ujua. Nilisikitika kwa sababu alifunga mlango huo, lakini mwisho ikawa ni baraka kwangu. Basi daktari huyo ambaye mtoto wangu alinituma kwake alikuwa ameniona kidogo kwenye runinga, na unajua sijui imani yake ilikuwa ni aina gani, lakini alisema ikiwa unataka kutatua shida hii vizuri itabidi nyonga yako irekebishwe kikamilifu. Basi nilikuwa na shughuli nyingi sana na sikuwa na muda wa kufanyiwa upasuaji. Basi daktari huyu alisema nitakufanyia upasuaji baada ya miezi 3, na nilisema itabidi ningoje mpaka mwaka ujao kwa sababu muda wa pekee nilio nao ambao sina shughuli nyingi ni kuanzia baada ya sherehe ya Thanksgiving mpaka tarehe 1 Februari. Huwa hatufanyi makongamano mengi wakati huo. Basi alisema hatupaswi kungoja kwa mwaka mmoja. Alisema ungependa tufanye lini? Na nilisema wiki ijayo. Nasema ukweli, ilikuwa Jumatano. Alisema ungependa tufanye siku gani? Nilisema Jumatatu. Naye akasema sawa, nitakuweka katika ratiba yangu. Basi nilifanyiwa upasuaji, na mwezi uliopita ilikuwa ni miezi 6 tangu upasuaji huo. Na katika mwezi wa Mei, siku 21 za mwisho wa mwezi wa Mei, nilitembea kilomita 113. Na nilifikiri, nilisikitika. Jamani, najaribu kusema kitu hapa. Nilisikitika wakati Mungu alianza kuniongoza katika mwelekeo ambao sikutaka kuuchukua kwa sababu haukuwa mwelekeo ambao nilikuwa nimeuzoea. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen.